Jambo na karibu, hii ni Watamu Super Online TV. Tukiwa leo tuko bumper to bumper kama tulivyoelezea kwamba tuliwatembelea wasanii wa vijijini. Leo tukiwa tumewatembelea msanii hapa boma la Bin Hare. Ndugu yangu anakuita nani?
Kwa majina najulikana kama Bin Hare Junior.
Bin Hare Junior.
Yeah.
Na wewe huwa unajishughulisha na mziki gani?
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo ya kitamaduni kwa jina la Mwanzele.
Kwa jina la Mwanzele.
Yeah.
Zikiwa basi ngoma zenyewe za Mwanzele basi ni hizi hapa ambao hebu jaribu kupiga kidogo tuone hiyo ladha ya kama inakuwa vipi.
Hii ngoma huwa ni mbili. Kuna hii ni kubwa alafu ile nyingine ni ndogo. Sasa hii kubwa huwa inapigwa hivi.
Tosha kutosha kabisa. Sasa hiyo ndio sound kamili ya hii ngoma ambayo inaitwa Mwanzele. Sasa tukiwa basi tunataka kuongea naye atuelezee mawili matatu kuhusu hii ngoma venye iko na venye inaendelea kufikia saa hii. Okay, sawa. Nikuulize kwenye huu muziki ulianza lini?
Mziki kuongea ukweli nilianza mwaka wa 2015.
2015.
Yeah.
Labda ulivyoingia huu muziki ulikuwa kuna wazee wanaendelea na muziki tayari ama ulikuwa hakuna, ulianza wewe kama wewe?
Ya, kulikuwa kuna wazee walianza kama hivi marehemu baba yangu ambaye ni mzee Bin Hare alikuwa ndiye mwanzilishi wa hii nyimbo ya Kigiriama. Sasa alikuwa ashapita, ndo nikaona itakuwa ni muhimu kama nitaendeleza nyimbo ya mzee.
Okay, ni sawa sawa basi. Kwa hivyo mzee anaitwa Bin Hare na wewe ni Bin Hare Junior.
Yeah, Bin Hare Junior.
Ni sawa sawa. Ni sawa sawa. Kazi itaendelea tu kufikia hapo. Na kufikia saa hii una album ngapi na hii music yako?
Kufikia sasa niko na album mbili, nimefikisha album mbili ambazo sasa ndo zishatoka.
Na unazifanya studio gani hizo album zako?
Kuna nilianza pale Blue Moon Records Malindi kule Miami, nikatoka huko nikaja Malindi hapa kulikuwa kuna studio mpya ishafunguliwa na bradhangu mwingine anaitwa Katoya Tabaka, ambaye pia anapiga hizi nyimbo za kitamaduni. So kufikia sasa inaendelea hapo hapo.
Okay, na kulingana na huu mziki wa Mwanzele ni kwamba kuna wasanii kadhaa huwa wanajihusisha na huu mziki pia, tunawasikia kama kina Mr. Bado, sijui hao pia mshawahi kufanya collab na hao ama hamjawahi?
Nilishawahi kwanza, kabla ya kujihusisha na hii muziki nilikuwa ni kama mtoto wa Bin Hare, lakini kulikuwa kuna hao wenzetu ambao watoto wa Nyerere wa Konde walikuwa ndo wanaendeleza hii muziki, walikuwa wameshaitoa huku kwa vichaka, wameshaifikisha mbele kama kwa klabu, ikawa mambo kama hayo. So nikaona itakuwa ni muhimu kawa nitajihusisha na hao, ndo tukajihusisha, tukawa tunapiga ngoma pamoja.
Kwa hivyo unaambia kuwa mlikuwa mnafanya kazi pamoja na ile group ile.
Ya, tulikuwa tuko na tunapiga pamoja na jina lilikuwa linaitwa Nyerere Konde Music Club, ambao ndo tulikuwa tuko pamoja.
Na kufikia saa hii mko pamoja ama bado kuna utata kidogo?
Kufikia saa hii ni tuseme kama tuliachana, lakini kuachana kwetu sikuwa tuliachana kwa ubaya. Tuliachana kwa sababu ilikuwa ni imefikia nafasi pia ya mimi kuinua jina la mzee kama tulivyokuwa tumeshaelewana kuwa tutaendelea pamoja kama vile wazee wetu baba yao na baba walivyoanza pamoja, alafu ilipofikia mahali kawa mtu amekuwa anajiona amefika kama baba na yeye kawa kuna wakati wake anaweza jitoa, so kawa wakanambia itakuwa ni muhimu na mimi niwe ninaweza anzisha yangu na kujikuza pia kimziki.
Okay, ni sawa sawa. Kwa hivyo babako na babake Mr. Bado walikuwa zamani wakifanya muziki pamoja.
Ya, na aliyekuwa anaendeleza mziki alikuwa ni mzee Bin Hare na mzee Nyerere Konde alikuwa yuko hapo ndani. Sasa ikafikia wakati mzee Nyerere wa Konde akasema pia yeye ako na nafasi anaweza kujitoa kivyake na akawa na group ya. Sasa mambo ikawa kama hivyo.
Okay. Na kulingana na venye ulikuwa ukifanya kazi na ile group ya kina Mr. Bado, je, labda hususan kwenye hali ya malipo, labda mshaenda kuperform mahali, kulingana na malipo mlikuwa mnafanya vipi ama mlikuwa mnagawana vipi pia?
Kuhusu malipo naweza sema kwa sababu kuna mkubwa na mwanzilishi hapo lazima utapatambua. Na kiupande wangu siwezi sema malipo nilikuwa na kabu ama nilikuwa napewa kulingana, kwa sababu nilikuwa sijui zinapatikana shingapi. Sasa huwezi sema mtu anakudhulumu ama hakudhulumu.
So upande wa malipo mimi nilikuwa naona tu mambo ni sawa.
Okay. Kwani alikuwa hakwambii kama labda mshaitwa kuna pande fulani ndio mtapewa?
Kwa sababu baada ya kujiunga tulikuwa tuna maelewano tulioelewana, lakini sasa ilikuwa ngoma bado iko chini, na hii nyimbo yetu ya kitamaduni ya Mwanzele ilikuwa bado iko chini, watu wanaichukulia ni kama nyimbo ambayo ni ya wazee na vijana ilikuwa sio sana. Sasa tukaendelea vile kuibembeleza, lakini sasa ilipofika hii nafasi ya kuwa sasa nyimbo ya Kimijikenda hii ya Mwanzele imeshashika, sasa hapo ndo kulikuwa kidogo na utata wa malipo, ndo maana nikatoka nikaanzisha group yangu. Lakini
Labda pengine ujaribu kuteka wazi kidogo. Labda mkubwa alikuwa akakunyanyasa kidogo upande wa malipo ama ilikuwa ni vipi? Labda utuweke wazi kidogo.
Hiyo ni kawaida. Hiyo tuweza sema ni kawaida kwa sababu kuna ukubwa na udogo. Sasa hapo ni kawaida.
Okay, ni sawa sawa. Kwa hivyo mzito Mr. Bado pia alikuwa anafanya hivyo. Okay, hakuna wasiwasi. Na labda pengine nikuulize kulingana na huu muziki wako, ushawahi labda ukaenda kwenye umeitwa mahali kwenye club, halafu Mr. Bado pia ameitwa kwenye club karibu karibu, halafu tuone mshawahi kufanya kazi kama hivyo?
Nishawahi kufanya.
Haukuwahi kutokea shida yoyote?
Ile siku ya kwanza tuliyokuwa ndo tumejitoa nimeanza group yangu, hapo ndo kidogo kulikuwa na shida kwa sababu hii Mwanzele hapo kitambo ilikuwa inapigwa tu kiloko kama mahali kwa matanga, ni hivi vyuma tu peke yake. Lakini kwa ile inadi na kusema hii nyimbo ni yetu, itabidi tugeuze mfano ambao hata wavulana kama sisi age zetu wakiona ile ngoma wao pia wanaweza ivutia. Sasa ndo tukatengeneza kitu inaitwa instrument. Ile instrument sasa ndo ilikuwa inatumika kupiga hizi ngoma, ndio maana ngoma Mwanzele iwe tamu. So naweza sema hapo siku ya kwanza ndo kulikuwa kidogo na shida, lakini sasa kwa sababu ni kama tuweza sema ni kama biashara, sasa hakuna shida.
Labda tuweke wazi kwa sababu kuna tuko kwenye mabano kidogo. Shida ilitokea ni mkubwa alitoka kwenye hiyo concert yake akaja huku kwenu akajaribu kuleta shida ama ilikuwa vipi?
Namna hiyo.
Kwa hivyo alitoka, alikuwa anapiga club gani?
Kalahari.
Kalahari. Na nyinyi mlikuwa na ulikuwa ukipiga wapi?
Amores Bar.
Okay, Kalahari na Amores tunaona ziko karibu karibu pale, lakini tunaambiwa kulikuwa kuna utata. Alitoka huko kwake akaja kwako ama wewe ilikuwa vipi?
Alitoka huko kwake akaja kwangu akajaribu kunizimia ngoma.
Na management ilikuwaje?
Kwangu kulikuwa kuko sawa.
No, management ya hiyo club yenyewe wali respond vipi?
Alijaribu kuleta hiyo shida, lakini mwenye klabu akamwambia mimi niko kazi hapa. So alijaribu kuleta hiyo shida, lakini mwisho wa nini akawa akatoka akarudi kwake, na sisi tukaendelea na ngoma mpaka asubuhi.
Ulikuwa ukiimba nyimbo zake?
Hata nilikuwa sina basi, nyimbo za mzee si ni nyingi. Nyimbo za mzee ni nyingi, nilikuwa naimba za mzee pia na zangu.
Ama alisema unatumia biti zake?
Hiyo ndio ilikuwa shida.
Na ina ukweli?
Kwa sababu mimi niliona venye tulikuwa pamoja, itakuwa ni vibaya niende nikageuze biti nyingine nije nipige na watu wamenizoea na tunaenda na hiyo biti moja, ni kama bandi moja tulianza sote. So nikaona itakuwa ni sawa tayari nikiendeleza na ile biti ile, lakini alivyokuja akasema sitaki na biti yangu. Sasa nilishatengeneza yangu na muziki naendelea kama kawaida.
Okay, ni sawa sawa. Na kutokea hapo mpaka sasa hivi kuna uhusiano wa yeye na yeye, mnapigiana simu ama azi?
Mimi na yeye kupigana simu tulipeza toka tulipokuwa pamoja.
Kwa hivyo ina maana mambo hayajakuwa sawa.
Kwa sababu ningelisema mambo yako sawa, kwa sababu ile kundi ya Nyerere Konde Music Club inaendelezwa na manager. So mimi nilijaribu kuongea na manager wa ile club na tukaekana sawa na tukasema hakutakuwa tena na utata na tutaendeleza kupiga ngoma bila shida.
Okay, ni sawa sawa. Na kulingana na wewe na grupu yako sasa. Kulingana na wewe na grupu yako venye umesema una run grupu yako ni sawa. Na alivyoipata huyu bwana mkubwa, alivyoipata kuwa wewe unafanya kazi zako na zinaenda vizuri, kazi inaenda vizuri, unaitwa sehemu kubwa kubwa hivyo ukifanya kazi yako vizuri. Je, yeye alipokea vipi?
Baada ya kama show 5 nilivyokuwa ninaendeleza na muziki yangu, nilijaribu kuitwa mahali nikaenda piga ngoma, lakini sasa mwisho wa Kufunga ngoma, yule mwenye ile klabu akajaribu kuniita akasema, hapa nimepata ujumbe kutoka kwa Mr. Bado, amesema yeye usiimbe nyimbo zake, na mimi nikasema hata hapo uliponiona ama hapa nilipo perform sijaimba nyimbo yake mpaka moja. So changamoto zilienda kama vile kulikuwa mimi pale mahali tulipokuwa tulishapiga mimi na yeye, nilikuwa mimi nami ninaenda ninatafuta kazi, nikifika pale kazi ninaipata, lakini shida ambayo ilikuwa hata mimi moyo wangu unaumia ni ile nikimaliza kupiga kuna message tu amerusha ma message ya kuwa anajaribu kuniharibia kazi. Sasa nikaona itakuwa si vizuri, lakini nashukuru yote aliisha na sasa mambo yanaenda sawa.
Okay, ni sawa sawa. Na labda kuna ngoma yoyote ambayo mshafanya collab na yeye?
Mimi na yeye kufanya collab bado, aidha kuna wale brother zake wengine ndo tulijaribu kufanya collab.
Na hiyo ngoma uliofanya collab na ndugu yake, ushawahi kwenda kuiperform mahali na haijaleta utata ama?
Nilishawahi kwenda iperform pahali kwa sababu ilikuwa ni yangu, nikajaribu kumshirikisha.
Na haikuleta shida yoyote?
Haijaleta shida.
Ni sasa ni hivyo basi, tukiwa tuko na msanii mwenyewe hapa ambaye anatuelezea hali ilivyo na hali ambavyo ilikuwa. Kwa hivyo karibu, usiache kutufuatilia, tutakupa mengi zaidi.